Fiston Kalala Mayele anatoa elimu kwamba duniani kila kitu kinawezekana. Msimu uliopita akiwa na msimu bora sana ndani ya kikosi cha Piramidi, aliwaongoza kuchukua ubingwa wa CAF Champions League akifunga goli katika mchezo wa fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Leo anatangazwa kuwa mchezaji bora hapa Afrika kwa ligi ama kwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika. Kongole kwake, huyu amepita Tanzania, alitamba Young Africans, akatoka hapo akaenda Piramidi. Ameonyesha yeye ni mchezaji mkubwa kwenye soka la Afrika. Leo anachukua hii tuzo. Kumbuka watu kama Dennis Onyango ameshawahi kuchukua tuzo hii, Mbwana Samatta ameshawahi kuchukua tuzo hii, Fiston Kalala Mayele naye anawanyanyua mashabiki ama anawapa furaha mashabiki wa soka pale Kongo baada ya kuchukua tuzo hii. Ni jambo kubwa sana kwa mpira wa Afrika, lakini Tanzania lazima tujipongeze kwa sababu Mayele ameonekana akiwa katika ardhi ya Tanzania. Msimu uliopita, kumbuka, alikuwa mfungaji bora kwenye michuano ile ya CAF Champions League. Amechukua CAF Super Cup akifunga goli katika mechi ya fainali. Lakini kama hiyo haitoshi, wakati Piramidi anachukua ubingwa mbele ya Al Hilal, mbele ya Al Ahly ya Saudi Arabia, Mayele pia alipiga hat-trick katika ule mchezo. Bwana Mayele ni bingwa. We Mayele ni bingwa kinoma noma, anaendelea kutisha kwenye soka hili la Afrika. Anastahili na pongezi nyingi kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Bwana, kama wewe ni mkali mjanje, basi unaiona namba hiyo hapo inapita hapo. Unaweza ukajoin hapo kwenye grupu la WhatsApp. Maisha mengine yaendelee huko, kuna odds kibao za kibabe, ushindwe wewe tu kupiga noti.